Wananchi tuhamasishane kulipa kodi. Kuna wakwepaji kodi wengi sana kwenye sekta zote, na hili lazima niseme wazi kwa sababu sisi ni Watanzania. Tutoe wito kwa wale wote ambao wanatakiwa kutoa risiti wanapouza bidhaa, tutoe. Na bahati nzuri wewe umesema TRA hamgusi sana kule chini kwa wananchi ambao wanalima na kuuza, lakini wenzetu wa serikali za mitaa ndio wanakusanya kodi nyingi nyingi. Sasa nao ni vizuri katika maonesho haya watumie fursa kuwaelimisha wananchi zile kodi sahihi na zile kodi ambazo ni kero, ambazo huenda labda ni mtu binafsi kwa utashi wake, kwa kutokuwa mwadilifu anaongeza kuwatoza wananchi hata ambaye hajanunua, labda anasafirisha tu kutoka shambani kupeleka kijiji kimoja au anampelekea mzazi wake sehemu nyingine, anasema lipia ushuru. Hii lawama inakuja, inawezekana TRA, maana ndio watu wa kodi. Sasa lazima hili na wewe pia mliongelee, lakini pia na wenzetu wa serikali za mitaa, local government kule wa halmashauri watoe elimu hiyo. Najua wako hapa na watusaidie clarify kwamba zile ni ushuru ambao unasaidia halmashauri, lakini isionekane kila kitu ni TRA, ni TRA, ni TRA, wana kodi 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 au serikali yetu inaongeza kodi. Kwa hiyo kwa namna nyingine na nataka kusema tuendelee kutoa elimu kwa wananchi, na hapa ni maeneo sahihi, na hasa tunapolenga kwenye wanakulima wa chini, kwa sababu hapa ni maonyesho ya Nane Nane, tunalenga wakulima kwamba kwenye sekta ya kilimo kuna nafuu kubwa imewekwa, lakini pia na fedha kubwa zimewekwa katika Wizara ya Kilimo ambazo kutokana na kodi mnazokusanya huku kwingine zimepeleka kuwanufaisha wao wakulima. Bajeti hiyo kutoka milioni 200 mpaka bilioni 900, karibu trilioni 1, ni fedha ambazo zingeweza kutumika maeneo mengine, lakini zinapelekwa huko, zikikusanywa na TRA zinapelekwa huko ili kuboresha sekta hii ya kilimo. Kwa hiyo yote haya yanamlenga mkulima na haya ndiyo maonesho yake.
Leo tuko hapa katika maonyesho ya Nane Nane mkoa wa Mbeya, viwanja vya Mwakangale, ambako maonyesho yanafanyika kitaifa ya maonyesho ya kilimo yanafanyika hapa kitaifa. Tuko hapa kwa sababu kwa namna moja au nyingine Mamlaka ya Mapato Tanzania inahusika na aina mbalimbali za biashara, lakini kwa sababu maonyesho ni ya kilimo, tumekuja hapa mahususi kuzungumza na wakulima. Na bahati nzuri tuna habari njema sana kwa wakulima. Tunachozungumza nao hapa, cha kwanza kabisa ni nafuu kubwa ambayo inapatikana katika sekta ya kilimo. Nafuu kwa maana ya kwamba misamaha mbalimbali ya kodi. Cha kwanza kabisa kwa mtu yeyote ambaye kwenye sekta ya kilimo ambaye anaingiza bidhaa mtaji za kuongeza thamani katika sekta ya kilimo, bidhaa hizo kutoka nje kuingia ndani ya nchi zimesamehewa ushuru. Kwa hivyo ili kumpa nafuu ya kuweza kuzalisha kupata nafuu. Lakini jambo lingine katika sekta ya kilimo, kwa wale ambao wanazalisha kwa ajili ya kupeleka nje, pia hawalipi chochote, na hasa wale ambao wameongeza thamani kwa bidhaa ambazo zinaenda kupelekwa nje, kwa hiyo hawalipi chochote isipokuwa tu kwa bidhaa tatu tu. Bidhaa ya kwanza ambayo labda inaweza kawa na malipo kidogo ni korosho, alafu ngozi ghafi, hiyo inaweza kawa na malipo kidogo. Lengo ni kwamba wanataka kama vingeweza kuongezea thamani ndani ya nchi kabla ya kwenda nje ya nchi. Lakini kwa ujumla pia kuna maeneo mengine wale ambao wana mashamba makubwa ya uzalishaji ambayo katika mashamba hayo wameajiri watu. Katika waajiriwa wao tunavyofahamu, waajiri wengine wanalipa ile kodi ya uendelezaji ufundi stadi ya SDL. Kwa wale kwa sekta ya kilimo, hiyo kodi ya uendelezaji ufundi stadi wamesamehewa. Kwa hiyo ni nafuu mojawapo kubwa. Lakini hata kama uko kwenye sekta ya kilimo, mwaka huu wa fedha serikali pia imepunguza ile kodi ya uendelezaji ufundi stadi kwa wazalishaji wengine au waajiri wengine kutoka 4% hadi 3.5%. Kwa hiyo ni nafuu nyingine ambayo ipo. Lakini sambamba na hilo, tunatambua kuna wengine ambao bado walikuwa hawafahamu fursa mbalimbali zilizopo katika sekta ya kilimo, ikiwemo nini anatakiwa afanye, jukumu lake katika upande wa kodi ni lipi. Tuko hapa kwa ajili ya kuwaelezea, kuwafafanulia na kuwaelimisha. Na ndio maana TRA pamoja kwamba tunashiriki hapa Nane Nane viwanja vya Mwakangale Mbeya, lakini vile vile tuko katika Nane Nane mikoa mingine kama Morogoro, tuko Nane Nane kule Lindi, tuko Arusha, lakini vile vile tuko pale Dodoma. Kwa lengo la kuhakikisha kwamba popote ambapo kuna maonyesho ya aina yoyote ya Nane Nane, Mkulima anapata nafasi ya kuelimishwa na kupata fursa ya kuenda kutekeleza kile anachoweza kutekeleza akiwa anajiamini. Lakini kuna habari nyingine njema kwa Watanzania ambayo tumekuja nayo hapa. Hivi karibuni wakati bunge la bajeti inapitisha bajeti yake, kulitokea nafuu katika wale ambao wanaagiza vitenge kutoka nje ya nchi. Kulikuwepo na tatizo kubwa sana la magendo, hasa ya vitenge kutokana na kodi iliyokuwepo, lakini kodi imepunguzwa kutoka asilimia 50 hadi asilimia 35 ili kumwezesha mwagizaji kuingiza vitenge kwa njia halali ili viweze kupatikana kwa wingi nchini, lakini vile vile kuondoa usumbufu ambao uliokuwepo wa magendo katika mipaka yetu, na hivyo kuleta usumbufu kwa wananchi, lakini vile vile kuleta uhaba wa bidhaa hiyo. Lakini tunavyofahamu kwamba ni lengo la serikali kuhakikisha kwamba vitenge vinazalishwa nchini kwa gharama nafuu kwa kutumia pamba ya hapa nchini, huko na kwenyewe wanao katika sekta hiyo wana nafuu yao ambao wamepewa kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo cha msingi tuseme tu katika viwanja hivi kuhakikisha kwamba mwananchi anapata huduma, anapata elimu, lakini vile vile atupe mrejesho kwa jambo lolote ambalo anaona katika sekta ya kilimo au eneo lolote la kibiashara ambayo angependa tuweze kulifanyia kazi. Sisi tuko hapa kuwasikiliza.